Juma, Jambazi wa Usiku, sehemu ya 4, Mkono wa Siri. Karibu tena kwenye HD 700, chaneli ya hadithi za kweli na zisizotabirika zinazokuweka ukingoni mwa kiti chako. Kabla hujaendelea, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata ya simulizi hii ya moto. Usiku ulianza kwa utulivu, lakini ndani ya moyo wa jiji kulikuwa na kitu kilichochemka. Kitu kisichoonekana, kisichozungumzwa, lakini kilichohisiwa. Juma alikuwa peke yake ndani ya chumba cha saruji kilichojaa ramani, picha na faili zilizochanwa. Alikuwa amevalia fulana nyeusi, bastola ikiwa kando yake mezani, lakini mikono yake ilikuwa bizi akikunja picha moja baada ya nyingine, akiunganisha vipande vya ukweli aliokuwa akitafutwa kwa muda mrefu. Kati ya faili alizoiba kutoka kwenye ofisi ya siri ya serikali, aliona jina moja likijirudia mara kwa mara: Mpango wa Mwisho, Operation Kivuli. Na chini yake likiwa limepakiwa kwa herufi nyekundu, jina lake mwenyewe lilikuwa pale. Target Juma S. Classified Threat. Juma alitikisa kichwa kwa ukimya. Kwa hiyo mimi si tu jambazi, mimi ni tishio kwa mfumo wao. Wakati huo huo, Inspekta Mwangosi alipokea simu ya dharura kutoka kwa wakubwa wa juu. Ondoka kwenye hii kesi, usimfuatilie Juma tena, kuna nguvu kubwa inahusika. Lakini Mwangosi hakuwa mtu wa kuacha njiani. Alienda kwenye ofisi moja ya zamani, akakutana na afisa mstaafu wa usalama wa taifa. Niambie ukweli wote, alisema. Mzee huyo akiwa na hofu machoni alimtazama na kusema, Juma hakuzaliwa mtaani kama mnavyodhani. Aliwahi kuwa sehemu ya mafunzo ya siri ya kijeshi. Alisalitiwa, kutelekezwa na sasa narudi kulipiza. Upepo wa historia ukaanza kubadilika. Juma alipompigia Asha, alikuta simu imezimwa. Kisha alipofika kwenye maficho yao ya kawaida, alikuta mlango umefunguliwa kwa nguvu na hakuna aliyekuwepo. Meza ikiwa imevunjika, damu ikiwa imekauka sakafuni. Wamechukua watu wangu. Ndani ya ukuta maandishi yalichorwa kwa damu. Mchezo umeanza, mzimu wa kale atazikwa moja kwa moja. Redio za mtaa zilianza kusambaza uvumi. Juma si jambazi, ni mzalendo aliyegeuzwa kuwa tishio na walio madarakani. Ana siri kubwa na iko mikononi mwake. Watu walianza kujiuliza, je, tumemlaumu mtu sahihi au kuna waliosababisha achukue silaha? Lakini kabla jiji halijaelewa ukweli, kulisikika mlipuko mkubwa maeneo ya Kibamba, kambi asili ya maafisa waliokuwa wakimfuatilia Juma. Moto ulizuka, watu waliokuwa ndani walitoweka, na ukuta mmoja wa chumba kilichoteketea ulikuwa umeandikwa kwa rangi ya silaha: Niko hai na sasa mnajua kwa nini. JS. Mwisho wa sehemu ya 4. Sasa hadithi ya Juma haizungumzi tena pesa wala uporaji. Sasa ni vita ya ukweli dhidi ya uongo, kumbukumbu dhidi ya usaliti na uhai dhidi ya mfumo wa kivuli. Usikose sehemu ya 5 ambapo Juma atakutana na mtu kutoka zamani ambaye alifikiri amekufa na ukweli wote utaanza kuwekwa mezani. Hakikisha umesubscribe hapa kwenye HD 700 kwa sababu hatua inayofuata siyo ya kawaida.